Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu tena Muhammad, napenda kuchukua nafasi hii kukumbushana katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, tunaendelea na yale yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Waislamu, siku chache zilizopita nilizungumzia habari za kwamba mtu anapokuwa anafunga then hasali, haina maana kwamba ibada yake ya somo itakuwa ni haifai. Ina maana kwamba haiwi kwamba aache ibada ya somo eti kwa sababu hasali. Anayefanya dhambi moja anaandikiwa dhambi moja, na anayefanya kheri moja anaandikiwa kheri moja jingine. Kwa hiyo haiwi ya kwamba mtu anapokuwa hasali then akishakuwa na hafanyi jambo lile then aache vile vile ibada ya funga. Leo nitaelezea zaidi umuhimu wa ibada ya sala, kwa sababu huenda pengine baadhi yetu tukafahamu kwamba ni sawasawa sisi kuendelea na ibada ya saumu japo kwamba kwa sisi hatufungi. Ndugu Muislamu, tukiangalia tu ya kwamba ratiba ya nguzo za Kiislamu baada ya shahada, nguzo ya pili inakuja ibada ya sala. Vile vile watu wa motoni watakapokuja kuulizwa, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, watakapokuja kuulizwa jambo gani ambalo wao limewafanya kwamba wameingia motoni, watasema kwamba wao hawakuwa miongoni mwa wenye kusali wala kulisha maskini. Vile vile tukiangalia katika Qur'ani tunakuta kwamba kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu anatukamandi sisi tufanye ibada ya sala zaidi ya mara 700. Hii yote kuonyesha umuhimu wa ibada ya sala. Kwa hiyo hii nataka niweke very clear kwa wale ambao kwamba walini inbox mimi na kuniulizia, haiwi kwamba wewe Muislamu alafu unaulize swala kama hili kwamba eti kweli unaweza kufunga bila kuwa mwenye ibada ya kufanya ibada ya sala. Ibada zote zimeamrishwa na Mwenyezi Mungu, na kama sisi tunamwamini yeye na tunaamini siku ya malipo, basi hapana budi kuzifuata kadri ya uwezo wetu. Vile vile ukiangalia kwenye ibada ya saumu kuna mambo Mwenyezi Mungu ameachilia watu wengine ambao kwamba wanaumwa, wenye kusafiri, wametolewa sababu na wamewekewa fidia yao nini wafanye. Lakini tukiangalia kwenye ibada ya sala hakuna fidia, hakuna chingine chochote. Kwa wale ambao kwamba hawatakiwi wasali ni kina dada zetu wenye hedhi, wenye nifasi, au wale ambao kwamba wametokwa na akili. Hawa wamesameheka na wala hawatakiwi walipe pale utakapokuwa kwamba wamepona kina dada au wamepata fahamu zao baadaye, wale ambao walikuwa walitoka na akili. Kwa hiyo tukizama vile vile ibada ya sala tunaona ya kwamba hata pale maji yanapokosekana, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mchanga watu watayamma, kuonesha kwamba ibada ya sala sio kuachiliwa wala sio ya mchezo. Kuna watu wengine hawana maji kwa muda mrefu, basi pengine hawa, na Mwenyezi Mungu anayejua haya, hawa pengine waambiwe kwamba hakuna ibada ya swala nyingi kwa sababu hamna maji, lakini hakuna fursa hii ambayo wao wamepewa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ibada ya swala ni muhimu kwa wale ambao kwa mpaka sasa hivi hawajaanza kusali. Ramadhani inakuja, usiwe mwenye kukaa na njaa kwa muda wa masaa 16 ati kwa wewe usali. Vile vile nataka kuelezea machache kuhusu ibada ya sala. Kwa yoyote mwenye kuiacha ibada ya sala bila ya dharura ambayo iko kisheria, mfano huyu anafanya katika madhambi yaliyokuwa makubwa, kama nilivyotangulia kusema kwamba watu motoni watakapoingizwa watakuja kuulizwa kwamba kwa nini mmeingia motoni, watasema kwamba wao ni sio miongoni mwenye kusali. Kwa hiyo tujitahidini. Vile vile mwenye kuiacha sala, kutokuisali kwa wakati wake unaotakiwa, Mwenyezi Mungu ameshasema Qur'ani, hakika ibada ya sala imekuwa wakati makhsusi. Kwa hiyo isiwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani eti watu wanalala tu wao siku nzima au wanalala tu mchana mzima, akawa haswali katika nyakati zake Mwenyezi Mungu ambazo ameziweka. Haya ni makosa vile vile. Vile vile wengi miongoni mwetu tutakuwa tuna engage katika kuswali sala ya tarawehe ambayo wale utakapokuwepo wenye kusali raka 20, wenye kusali raka 8, wenye kusoma juzu kila siku, wenye kusoma sura Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbil falaq. Popote pale ulipo unatakiwa, ikiwa wewe una uwezo wa kumaintain sala ya sunna masaa mawili matatu, basi uhakikishe kwamba isiwe na kupita swala ya alfajiri.
Swala alfajiri ni muhimu sana, na swala alfajiri inatakiwa vile vile iswaliwe kwenye wakati wake. Ni sala ambayo kwamba watu wengi, Waislamu wengi hawaisali hii kwa wakati unaotakiwa. Kwa hiyo tujitahidini tuchukue necessary steps zote ambazo tunao uwezo nazo, either tuweke alamu, tutafute watu ambao watatuamsha, vyovyote tutakavyofanya, lakini tusiwe tunye kuikosa sala alfajiri on time eti kwa sababu tulikuwa tunasali sala za sunna wakati wa usiku uliopita. Kwa hiyo jambo jingine vile vile sala ya jamaa, Mtume amehamiza watu kwamba wasali katika sala ya jamaa. Bwana Mtume amesema yoyote yule ambaye ataisikia adhana inaitwa then akashindwa kuitikia na kuelekea msikitini kusali, basi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi kwamba yeye hana sala, kwa maana kwamba atakayesali nyumbani au atakayekwenda kwingine kusiko nyumbani kwenda kusali msikitini. Of course hadithi hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao kwamba wanaishi nchi nyingine za Ulaya na kwingineko, inaweza kuwa pengine haisikani adhana, lakini tunajua nyakati maalumu wakati gani watu wanasali. Kwa hiyo tujitahidini, twendeni kwenye misikiti katika sala ya jamaa. Kuna fadhila nyingi. Bwana Mtume amesema as-salatu jamaa afdal min salati fadhi bi 70 wa 20 darajat. Sala ya jamaa ina daraja 27. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani tujitahidini kadri ya uwezo wetu, sala nyingi tu tunazisali ndani ya misikiti. Kuna watu ambao wana siku nyingi vacation katika kampuni zao wanazofanya kazi. Kwa hiyo badala ya kwamba kila mwaka watu wanakwenda Ulaya au wanakwenda Zanzibar, Bongo kwenda kustarehe au Florida, basi kuna mwaka at least wao wanazingatia na waweze kuziweka siku hizi ili kuspendi katika nyakati za siku za Ramadhani misikitini na kuziweka vile vile katika mambo ya ibada. Vile vile Bwana Mtume amesema khushui katika sala, tujitahidini kuweka na khushui. Mwenyezi Mungu amesema katika surati Al-Mu'minun, badala ya mwanzo kabisa kusha kusema kwamba wamefudhu waumini, aya ya pili anasema walladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba wanaokuwa wanyenyekevu katika swala zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipokwisha kusema kwamba watu wameongoka waumini, kisha akawataja pale waumini hawa ni wa aina gani, wao na sifa gani, zikatajwa nyingi pale, na moja ambazo zimetajwa ni wale ambao kwamba wana khushui katika sala zao. Ndugu Islam, tujitahidini katika kuweka khushui katika sala zetu, na moja ambalo linaweza kusaidia, hii ni mada ambayo nitaiandika siku nyingine za mbele, lakini moja ambalo kwamba linasaidia kuwa katika khushui katika sala zetu, ndio maana kwamba pale mara tu baada ya adhana watu hupewa muda, ikisha watu ndo wakasali dakika 5 dakika 10. Kwa hiyo muda kama huu miongoni mwetu unajikuta saa nyingine misikitini watu wanachezea simu zao, wanachezea Facebook, wanachezea WhatsApp au wanakuwa wana engage katika mazungumzo ya kidunia. Ndugu Muislamu, nyakati huu ni mzuri kuweka dhikri na kutafakar, ili inapoingia wakati wa sala watu wanakimu kusali sala jamaa, yale mawazo ya kidunia yote yameondoka. Of course hayawezi kuondoka yote, lakini at least yasiyo katika sala nzima rakaa 4, wewe uko kwenye sala basi unakumbuka yale ambayo umeyasoma kwenye Facebook au mengineyo. Kwa hiyo tujitahidini katika mambo haya. Kuna mambo mengine, jambo jingine la mwisho ambalo inshallah nitamalizia, lakini nitaendelea katika mada hii ya hususan juu ya ibada sala, ni ya kwamba wale ambao wanasali misikitini wanasalishwa na imamu, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hutakiwi wewe umtangulie imamu. Kuna saa nyingine imamu anasema Allahu Akbar, wewe tayari ushapinda, yeye hajapinda bado. Au na katika itidali wewe unamtangaza. Kuna watu ambao nimeshaona mwenyewe binafsi, unaangalia hivyo wanainuka kabla ya imamu kuinuka, kwamba wao wanamuona anainuka, wao wanaenda vile vile. Kwa hiyo kuna makosa mawili yanafanyika hapa, kwamba unaenda sawa sawa na imamu na vile vile unamtangulia imamu. Haya ni makosa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, huu ni kumbusho mwingine juu ya habari ya ibada ya sala. Nitakapopata wakati mwingine nitaendeleza yale makosa madogo madogo yanayofanyika ndani ya swala ili tuweze kujirekebisha, na mwezi mtukufu Ramadhani utakapofika tukawa tunaisali vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekeza na ametufunza sisi. Ndugu yetu na Muhammad, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.